Sikupenda na wala sikuwa na hata ndoto. Si hivyo tu, katika maisha yangu hakuna kitu ambacho nilikuwa nakipiga vita na kuwachukia hata wale ambao wanajihusisha na mambo kama haya. Lakini kweli usitukane mamba kabla hujavuka mto. Leo hii naukubali msemo huu, japo wahenga wake sijawahi kuwaona. Unadhani ni akili yangu basi? Unafikiri nijua kama kuna siku nitajikuta katika kundi hili la watu wenye kuitwa washirikina? Ila sihitaji kulaumiwa wala kujutia, kwa nami ni binadamu niliyeumbwa kwa pande la damu lenye kuhisi kila aina ya maumivu na kila aina ya furaha pindi inapotokea. Karibu sana sana katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu mpya na nzuri sana iitwayo Ulinifunza Niwe Mshirikina. Mtunzi wa simulizi hii ni Bido Makwenya na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kutupata kupitia nambari ya simu 0677 062 012, lakini unaweza kuipata simulizi hii na nyingine zote zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application yetu mpya kabisa na ya kisasa iitwayo Simulizi Mix. Humo utaipata simulizi hii na nyingine nyingi nyingi zinazokuwa zimeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Bila kusahau, tembelea na subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuweza kusikiliza simulizi nyingi nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment. Karibu na tuianze sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii, Ulinifunza Niwe Mshirikina. Karibu. Naitwa Rebecca Dorcas Karinga, ni mwenyeji wa kijiji cha Kalenga mkoani Iringa. Toka nipate akili ya kuweza kujitambua, nimekuwa nikiishi na bibi yangu ambaye nampenda sana, na kwa upande mwingine yeye ni kama mama, kwani sijapata kuishi sana na mama yangu mzazi ambaye nilisikia kuwa alifariki na kutangulia mbele za haki toka nikiwa na umri wa miaka 4 kwa ajali ya moto. Hivyo majukumu yote ya kunilea yalikuwa chini ya bibi yangu kwa usaidizi wa wajomba zangu wawili Alex na Karinga, ambao hatukuwa tukiishi nao kijiji kimoja. Wao walikuwa wakiishi katika kijiji cha pili kutoka pale tulipokuwa tukiishi sisi. Maisha chini ya bibi yangu yalikuwa ya kawaida sana, japo watu wa nje walikuwa wakiona kama tunaishi kwa shida sana, ila haikuwa tatizo kwetu, kwani bibi yangu alikuwa mpikaji maarufu wa bagia za kunde. Hivyo haikuwa kazi ngumu kwetu kupata pesa za kununua mafuta ya taa au hata dagaa pale inapohitajika kubadilisha mboga. Na si hivyo tu, ila kwa kiasi kidogo ambacho bibi alikuwa akipata kiliweza kutumika katika kunisomeshea elimu ya msingi hadi nilipohitimu darasa la 7. Ingawa ukweli ni kwamba nilichaguliwa kwenda kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya wasichana Iringa, ila kwa vile bibi hakuwa na uwezo wa kunisomesha na kudai majukumu yamemwelemea, basi nilikatisha masomo miezi 7 baadaye. Kitendo cha kuacha shule kiliniumiza kwa kiasi chake, kwani nilipenda sana shule na nilitamani siku moja nije kuwa daktari au nesi niweze kuokoa maisha ya watu. Na hii ni kutokana na simulizi ya kifo cha mama yangu kwamba alipata ajali ya moto, ila kutokana na uzembe wa madaktari na manesi mama yangu alifariki dunia. Ila lau kama wangemhudumia na kumjali mama yangu kwa wakati ule, basi huenda leo hii nami ningekuwa miongoni mwa wenzangu ambao bado midomoni mwao na machoni mwao wanatamka na kuwaona mama zao. Hivyo nilijiapiza kuwa nitasoma kwa bidii ili kuja kutimiza ndoto zangu, ila huenda ikawa kweli kuwa ng'ombe wa maskini hazai. Sikuweza kuzaa wala kutoa matunda ya kile nilichokuwa nimekidhamiria. Niliendelea kubaki kijijini huku nikisukuma gurudumu pamoja na bibi, na kwa kuwa bibi yangu afya yake wakati huo haikuwa nzuri kutokana na maradhi ya kifua kikuu, niliamua kushika usukani wa kupika bagia na kwenda kuziuza barabarani na kuendesha maisha yetu kwa furaha. Pia nilijiunga na kikundi cha kwaya kanisani kwetu. Hata wakati mwingine tulikuwa tukienda hadi Iringa mjini kwenye matukio ama vikao, na humo humo vilinisaidia kupata vijisenti vya kuendesha maisha.
Miaka mitatu baadaye, nikiwa na umri wa miaka 22, kuna mama mmoja wa kanisani kwetu alikuja kwa bibi na kumwambia kuwa kuna rafiki wa ndugu yake huko jijini Dar es Salaam anahitaji msaidizi wa kazi za ndani, na kwa upande wake ameniona mimi kuwa nafaa, hivyo anaomba anichukue ili nikawe msichana wa kazi. Bibi yangu kwa sababu alifahamiana na yule mama hakuweza kuwa na kipingamizi. Walikubaliana bei ambayo wangenilipa na walisema kuwa wangenilipa shilingi 50,000 kwa mwezi. Pesa ambayo hata bibi yangu aliposikia niliona akiimezea mafundo ya mate mdomoni mwake. Nilipewa siku mbili za kujiandaa na baada ya hapo nilisafirishwa na kuelekea Dar, mji ambao sikuwahi kutarajia kugusa wala kuishi katika maisha yangu. Ila usilijua ni kama usiku wa giza, hatimaye rasmi nikatua ndani ya jiji hilo, huku nikija kupokelewa na mtoto wa kike wa mwenyeji wangu katika kituo kikubwa cha mabasi yaendayo mikoani cha Ubungo. Itaendelea. Huo ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Je, Rebecca atakuwa na maisha gani ndani ya jiji hilo la Dar es Salaam? Na nani huyo anayesema kwamba alimfunza kuwa mshirikina? Usikose kuungana nami katika sehemu ya pili kuweza kujua hatma ya simulizi hii nzuri sana, ikiwa huu ni mwanzo kabisa ikiwa ni sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili. Mimi Director Owen kutoka Simulizi Mix Entertainment, na unaweza kuipata simulizi hii na zote ndani ya Simulizi Mix App. Ingia Play Store, download, jisajili na uweze kuburudika na simulizi nzuri nzuri kutoka Simulizi Mix Entertainment. Asante, mimi na wewe tena katika sehemu ya pili.